Shauri tu huyu mwanamke achana naye, sababu amebeba kitu kizito, amebeba kitu ambacho hakuna mtu yoyote anayeweza kumtoa mpaka wakati ufike.
Sijakuelewa mganga, unamaanisha nini? Ama ni mchawi?
Hapana, ila ni funguo ya kufungua mlango fulani. Unajua dunia ina mambo mengi. Dunia imebeba siri. Wakati mwingine inahitajika hata gharama ya damu ili kuzifungua siri nyingine.
Mtaalamu, unanishangaza sana. Unajua nampenda sana yule mwanamke na namtaka kwa gharama yoyote.
Sizungumzii chochote kuhusu kumpata au kumkosa, sababu yeye mwenyewe hajui chochote kuhusu hatima inayofuata.
Sikia mganga, mimi sitaki kujua kuhusu mambo yake. Nachotaka ni kumpata tu basi.
Nakupenda sana mke wangu. Sifikiri kabisa kukusaliti.
Mume wangu, naomba nifanyie, nakuomba. Moyo wangu ndo unataka hilo.
Lakini hicho unachokitaka hapana, siwezi kufanya. Nitatumia njia yeyote ile ili amani ipatikane. Utanisamehe. Kila mtu ana mipaka yake, na mimi huo ndo mpaka wangu ambao siwezi kuvuka.
Alokuambia mimi nina njaa nani? Na hata kama nina njaa, niko tayari kufa na njaa yangu. Na sio njaa tu, niko tayari kufa kwa lolote. Kama tu hutaki kunisikiliza.
Ruba. Aisee, umenistua.
Huwezi amini, ni akili yangu ilikuwa iko mbali kichizeni, hata sikuwa hapa aisee.
Una matatizo gani bro? Muda wote upo hapa unawaza, mteja yupo ndani anakusubiri wewe.
Du. Aisee. Hivi huwezi amini kama nilisahau kabisa kuwa ndani nimeacha mteja.
Tushaongea na wewe Ruba, hayo mawazo yatakusababishia kifo.
Okay. Ngoja mimi nikamshughulikie kwanza mteja ndani.
Hii dunia sijui ipoje. Ukiongea uongo, moyo wako unakuambia una hatia. Ukiongea ukweli, watu wanakuambia una hatia. Okay. Nilichokifanya ni kumsaidia na kujisaidia. Sikuwa na sababu ya kumdanganya.
Upo sahihi, ila amekuzoea sana. Si mnajua nyinyi ni marafiki wa muda mrefu. Hajawahi kufikiria mwanamke mwingine, ila ni wewe tu. Anakupenda. Kama unaweza mpe nafasi,
Tulipendana kama marafiki. Na wala sikuwahi kukaa kufikiria kama tutakuja kupendana kama wapenzi.
sio kama nakuforce, nakushauri tu. Yule ni kaka yangu, sipendi kumuona akiteseka. Kama ikikupendeza, fikiria tena.
Wewe ni kijana mzuri tu, bado nao muda wa kutulia na kupata binti mwingine mzuri tu.
Hivi wewe ni mganga au ni mshauri? Mimi hapa nimekuja kuloga tu nipate ninachokitaka na si vinginevyo. Na kama umeshindwa ni bora useme.
Sasa basi, wewe rudi nyumbani, ila kesho saa 2 usiku tukutane hapa, ila hakikisha unakuja na kinyesi cha samaki.
Sawa, nitahakikisha nafanya hivyo.
Bani Music.
Balkan boy, Katoto monster. Oh yeah.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu mkwe wangu. Karibu sana.
Asante. Naona ulikuwa mbali maana naanza kugonga geti kule nikaona kimya.
Karibu, sema ndio umri tena, si unajua?
Ah, kweli.
Karibu sana. Karibu ndani.
Ah, asante. Nilikuwa na maongezi kidogo tu. Kwa hiyo naona hata hapa pangefuatwa, haina haja hata kuingia ndani.
Sawa, basi ngoja nikuletee kiti.
Haya, sawa, haina shida.
Natamani nifanye kitu ili nimsaidie kaka yangu.
Labda, lakini kuna mzigo unaweza kubeba. Mzani wa mapenzi unalala kwa upande uliozidiwa. Sijui kama una uzito wa kutosha kujitwika.
Mimi hapo sasa sijui. Ila ninachotaka kaka yangu ashinde hii vita ya mapenzi baina yake yeye na Mariamu.
Wewe ni ndugu bora sana na unampenda sana kaka yako. Wasiwasi wangu ni aina ya vita yenyewe.
Unamaanisha nini?
Vita vya mapenzi sio vita vya mabomu ya atomiki wala nyuklia. Ni vita vya hisia.
Nitajaribu kumsaidia. Kama nikishindwa, basi nitakaa pembeni.
Vizuri.
Sasa hapo kwani shida iko wapi? Mimi nafikiria hakuna shida. Wewe ungefanya tu unachokitaka ili mambo mengine yaweze kwenda.
Mama, hivi unajua hili jambo sio jepesi kama unavyofikiria. Kwa sababu hichi ambacho kinakitazama sasa hivi kama ndo solution ya hili tatizo lililopo mbele yetu, yaani hichi kinakuja kusababisha tatizo kubwa zaidi ya hili. Na mimi mke wangu nampenda, sitaki tuje tugombane kwa vitu ambavyo tumevisababisha sisi wenyewe. Mama, tafadhali. Hii haiko sawa, yaani sio kitu sahihi kabisa yani kwa sasa.
Sasa hapo tatizo liko wapi? Na kinachokufanya usite ni nini? Unavyoendelea kusita ndio muda unavyozidi kusogea. Nakumbuka mwanangu, ngoja ngoja umiza matumbo. Fungua moyo wako, ukubaliane na kila hali ili jambo liende na wewe ubaki na amani ya moyo wako.
Mama, haipo sawa. Haipo sawa kabisa. Kwa sababu kila nikijaribu kushirikisha moyo, yaani naona moyo wangu unakuwa mzito kabisa kufanya maamuzi juu ya hili. Unajua tunakuja kusababisha kirusi ambacho kitakuja kuingia kwenye ndoa yetu, kitakuja kusababisha homa kubwa ambayo tutashindwa kuitibu kama tutashindwa kulimaliza hili kwa sasa.
Mimi naona hakuna shida, ugumu uko wapi? Wewe unataka mimi na binti yangu tufarakane kwa sababu yako? Jaribu kufanya kitu ili mambo yaende. Kubali ili binti yangu abaki na amani na wewe ubaki na amani na ndoa yako. Mambo mengine yaweze kuendelea.
Sio rahisi mama kama unavyofikiria. Naitamani sana furaha ya mke wangu. Naithamini sana amani ya mke wangu. Lakini sitaki furaha ipatikane kwa njia hii. Kwa sababu naona kabisa hii furaha ambayo tunaitafuta kwa njia hii inakuja kusababisha maumivu makubwa sana mbele ya safari. Hebu tujaribu kutafuta namna nyingine ya kulimaliza ili tofauti na njia hii ambayo iliyopo mbele yetu sasa hivi.
Mimi ninachokiona, furaha umeshaipata, ila jinsi ya kuipambania ndio tatizo. Tafakari na uchukue hatua. Natumai kupata jibu zuri kutoka kwako.
Nahitaji muda wa kufikiria, kwa sababu sio jambo rahisi kama unavyofikiria. Mimi naona tuishie hapa. Nikiendelea kutafakari mbele ya safari, na chochote kitakachojiri basi tutawasiliana.
Nahitaji jibu sahihi.
Nikutakie siku njema.
Mungu nisaidie. Yaani mimi nilifikiri binti yangu amepata mwanaume wa mjini mjini ambaye nilitambua, kumbe ni hovyo kabisa, amepata mtu mshamba hata haeleweki. Sasa kuchukua maamuzi sahihi hapa naona ni shida gani? Si bora angefanya tu hayo maamuzi ili jambo hili liweze kwenda. Anataka kumpa tena changamoto binti yangu aanze kurudi tena upya na mawazo. Na mimi sihitaji binti yangu ateseke kwa ajili ya hili.
Karibu.
Mama, nyumba sana mpo kwenye burudani.
Kawaida. Si unajua tena wasanii. Karibu, karibu, karibu. Kistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na ukistaajabu ya Mondi utayaona hata ya Harmonize pia. Hivi inawezekanaje? Yaani yeye mwenyewe amezamiria kufanya hivyo. Yaani yeye mwenyewe ndo anataka. Mimi na ukubwa wangu huu na maisha ya ndoa tulioishi mimi na mke wangu, sidhani kama yeye aliwahi kufikiria kutaka kitu kama hicho. Kiukweli inasikitisha sana. Labda mimi cha kukushauri ndugu yangu Ruba, kama unaweza fanya, ila kama unahisi haiwezekani, tafuta njia nyingine ya kusolve hii issue.
Unajua ndugu yangu, mpaka sasa hivi mimi kichwa changu kimeganda. Yaani sielewi nini nafanya, nimewaza sana mpaka akili imefika mwisho imechoka. Kwa sababu hapa mimi sasa nikisema yes, siwezi, nitakuwa najidanganya kwa sababu siwezi kufanya. Nikisema no, inabidi sasa nitafute njia mbadala ya kurudisha furaha pale nyumbani. Kwa sababu mke wangu ni hataki kuelewa, yani yeye kadhamiria, yani alivyosema anataka ni anataka kweli yani. Hana la kuambiwa wala hana wa kumsikiliza. Yeye bado kwa msimamo wake uko pale pale. Na ni kitu ambacho mimi siwezi kufanya. Sasa na kama siwezi kufanya, ina maana pale nyumbani amani haiwezi kuwepo. Nairudisha vipi ile amani? Hapo ndo kichwa kinauma. Na mimi wala sitaki nimkosee mke wangu, nampenda, nataka amani irudi. Na anachokitaka yeye mimi siwezi kufanya. Umeona?
Ruba, kisikia ukubwa, huu ndo ukubwa.
Yaani huu ndo ukubwa. Au unasemaje mke wangu?
Mi sina la kusema, lakini sidhani kama mambo ya ndani ya ndoa sisi watu wa nje tunaweza tukatolea maamuzi.
Kwa sababu mambo ya ndani ya ndoa huwa hayatolewi maamuzi nje na ni ngumu kushaurika. Naweza nikakushauri nikajikuta najenga, kumbe nikaa nabomoa. Lakini kwa ushauri wangu, kama yeye anataka na unahisi unaweza kufanya, fanya. Na ukihisi haiwezekani, tafuta njia nyingine ya kufanya. Wewe ni mkubwa ndugu yangu.
Da, ndugu yangu, nashukuru kwa ushauri wako kama familia, kwa sababu mwenyewe nilikuwa sina sehemu ya kufikisha hili jambo zaidi ya kwako kama familia yangu. Na wewe ulichokiona kwako kipo sahihi, umekiongea na nimekuelewa. Lakini kwa sasa hapa ningeweza kukuambia basi mimi naondoka, lakini sina kwa kwenda, kwa sababu hata nyumbani nikienda sasa hivi hakukaliki, ni ugomvi. Yaani sio sehemu ya kusema utakaa labda utaangalia TV au utaomba maji ya kunywa utaletewa. Ni amani hakuna. Yaani at least hata nilivyokuja hapa nipata hata kupoteza poteza muda jioni jioni kabisa, at least nifike nyumbani kashaanza kusinzia kidogo nipumzike.
Basi sawa, hamna shida. Maadamu umesema hauna sehemu ya kwenda, twende basi tukacheze draft. Uchangamshe akili. Mashemeji hawa kusumbua. Twende wapi? Nakuja basi.
Hata kama na stress lakini huwezi kunifunga bado mtoto mdogo.
Ah, wewe mimi mkubwa.
Karibu binti.
Mganga, mimi kuna mwanaume nampenda.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?